Waziri wa biashara Salim Mvurya amewataka Wakenya kuchukua mikopo kwenye vyama vya ushirika yaani Sacco ili kujiendeleza kibiashara. Anajiri baada ya shirika la maendeleo nchini KDC kutoa zaidi ya shilingi milioni 300 kwa benki ya AMICA Murang'a katika juhudi za kuwasaidia Wakenya katika hafla iliyoongozwa na Waziri Salim Mvurya. Mvurya amesema kwamba mradi huu wa Benki Kuu Ulimwenguni ni wa kima cha shilingi bilioni 8 zitakazosaidia Wakenya kupitia njia za mikopo.
Through the loan facility of 300 million under the SEFA project, KDC has reinforced our ability to empower local businesses, particularly in agriculture, trade and manufacturing.
So the funds that we are extending to Amica Sacco is a program that we are calling SEFA, which is supporting access to finance and enterprise recovery. SEFA is a program that has about $55 million, estimated is about 8 billion Kenya shillings.
The Kenya shillings 300 million facility we are handing over today to Amica Sacco embodies our dedication to this cause. This funding is more than just a financial transaction. It is a lifeline for business across Murang'a County.
Only 8% of people depositing money today come to the banking hall. 82% they use other channels. They do not come to the banking hall. That's why now we have started going into service centers, because we have realized yes, our people need human interaction, but not to deposit money.